Na Lamu yametoa wito kwa juhudi za pamoja katika uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Walitoa wito kwa serikali za kitaifa na zile za kaunti kushirikisha kikamilifu jamii za mashinani katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ni athari mbaya kwa mazingira. Wakiongozwa na Haki Afrika kupitia mradi wake wa Haki Mazingira, mashirika hayo yalitoa wito wa ufadhili wa kutosha na kusisitiza umuhimu wa kuelimisha vijana.
Zamani sisi wazee na ilikuwa ukitaka kuangusha mti mkubwa mpaka ukaombe ruhusa kwa wazee. Siku hizi wazee wamewekwa kando, hakuna mashauri, wanachukua vijana wanaharibu msitu kwa kukata makaa, kukata miti ovyo ovyo. Leo tumekuja pamoja hapa na kuwaambia watu wa Kilifi, watu wa Pwani na Kenya kwa jumla, tutunze mazingira, kwa sababu tunapotunza mazingira tunatayarisha maisha bora ya kizazi kinachokuja.
So all the 47 county governments have the mandate to take care of the environment and they have money to take care of the environment. So wachukue pesa environment ibaki kwa environment, ya mambo mengine waiweke kwa mambo mengine, lakini ya environment isiwahi kuguswa.
Kama ni kusikia watoto wasikie kuanzia leo, kwa sababu mambo mengi yote yanafanywa na watoto. Mimi kama na akili zangu siwezi kuangusha mtu ambao mwenyewe naujua na nisaidia na nini. Tunapenda ile neno ambalo limezungumzwa hapa leo, kila mtu limuingie kwa masikio na ifanyike. Nyinyi watoto wetu na wajukuu wetu, haya maneno muyasambaze na muzungumze ule ukweli. Kuangusha mti si vizuri.